Huu mzigo unaanza, tunaona bidada anahutubia kwenye msiba wa baba yake mzee, na hatujajua alikuwa anahutubia nini. Ngoja tuanze. Huyu mwanamama anaitwa Sofia. Sasa baada ya mazishi kuisha, alikuwa anawahudumia wageni wake waliokuja kumuona msibani mzee. Lakini Sofia inaonekana alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Wewe kuwa makini tu utanielewa mbele ya safari mzee. Sasa Sofia akiwa jikoni, mara ghafla rafiki yake akaja. Huyu mwanadada anaitwa Almelia bwana. Akawa anamuuliza pale, vipi, uko sawa kweli? Maana nakuona kama hauko sawa. Bidada akamjibu akasema, nipo sawa tu, ila tu nilikuwa nawaza chakula cha wageni wangu kilikuwa hakijafika, kimechelewa. Na kingine kilichokuwa kinanipa mawazo ni kuhusu kusimamia mali za baba yangu. Mimi nataka kusimamia mali za mzee, ila kuna hao ndugu zangu uchwala wako hapo sebleni wanataka mali za mzee wakati mimi nipo, ila ndajifanya kama sielewi ili niweze kurithi mali za mzee wangu, siwezi nikawaachia. Bidada akamchukua rafiki yake ili waende kusikiliza wote. Sasa Sofia akaamua mchukue rafiki yake ili waende kubishana na mjomba mzee, maana mjomba anazitaka hizi mali kweli kweli yani. Kwa hiyo Sofia akamchukua rafiki yake wakaelekea sebleni. Ila huko sebleni huwezi amini, yani wanasheria wako bize, yani wanajadili sasa namna gani ya kufanya ili hizi mali ziweze kupata mrithi. Ila wamefika tu pale sebleni, mjomba akaanza kutema shiti sasa kwamba yani nyie muda wote mlitaka tuwasubiri ninyi tu, eti kwamba si hatuna kazi za kufanya. Bidada tu akasema samahani kwa kuchelewa. Mjomba yeye alikuwa haelewi tu, akawa anaendelea kutema shiti mzee. Na mjomba akauliza, huyu binti ni nani? Bidada akamwambia ni rafiki yangu. Mjomba tena akauliza, anafanya nini hapa kati ya usiki? Bidada akasema huyu ndo mtu ninayemwamini kuliko watu wote yani. Yaani huyu ndo mtu wa mwisho aliyebaki ninayemwamini mzee. Mwanasheria akasema inabidi tuanze na wasia wa marehemu Iris Coker alisema hivi. Jamaa akamkatisha mzee akasema achana na huko mwanzoni kwenye mautambulisho, twende moja kwa moja kwenye pointi. Inaonekana mjomba ana haraka sana mzee. Mwanasheria akaendelea kuongea bana. Akasema wasia wa marehemu unasema binti yangu namwachia mali zote yani hasa kwenye kampuni, ila kwa sharti moja tu, inatakiwa aolewe ndani ya siku 40 mzee. Bidada akawa analalamika pale sasa, akawa anasema mbona sielewi, babangu mimi hawezi kusema hivyo. Na mwanasheria yeye akaendelea tu akasema ikiwa hataolewa ndani ya siku hizo 40 itabidi mali zote zihamie kwa kakaangu Joshua Coker. Bidada yeye akawa haelewi tu. Mwanasheria akasema kama uelewi itabidi nikupe nyaraka uzipitie uzisome, maana baba yako ndiye aliyeandika na inatakiwa usaini. Bidada akasema haisainiwi karatasi yoyote hapa. Babangu amehangaika kuzipata hizi mali afu mnataka mumpe tu mtu mmoja mpumbavu aeleweke ametokea wapi, anataka achukue mali za babangu. Hamjui jasho alilolitumia mzee kupambana ili apate hizi mali. Mjomba aliuasha. Akasema hey, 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 we mjinga, we mpumbavu. Yaani wewe ndo wakuniambia mimi hivyo kwenye mali za kakaangu, yani we katoto unanitemea shiti mimi. Nitakuonyesha hizi mali lazima nizichukue, nitakuonyesha. Yaani na venyewe wewe ulivyo, sijui utapata wapi mwanaume wa kukuoa saizi. Bidada alikasirika pale pale na kuamua kuondoka mzee. Hey, ye mjomba huko alikuwa ajali tu, akasema haya mwanasheria endelea kusoma. Mwanasheria akaendelea kusoma akasema kwa kaka yangu nimemwachia shamba moja tu. Mjomba akasema hey, mimi shamba moja? Mjomba ikabidi sasa aanze kuwaza, akasema hapa mimi siwezi nikafa kizembe, lazima nipambanie hizi mali. Huku nje kwa bidada, bidada yeye anaendelea kulalamika tu, anasema kwa nini mimi babangu anifanyie hivi? Yaani mali zangu anataka azipeleke kwa kaka yake. Kaka yake mwenyewe hata tukimpa kampuni hata kuiongoza hapa hawezi. Bidada tu akasema inabidi nifanye kitu eti. Bidada akasema inabidi nitafute hata mwanaume nimlipe tu ili mradi aweze kunioa eti ili nipate mali za mzee wangu. Mwanasheria alivyotokezea tu pale akasema sio kitu rahisi kukifanya hicho na itabidi upambane sana mzee. Na mwamba akasogea pale pale tu akazitoa zile nyaraka ambazo bidada inatakiwa asaini, akamwambia bidada inabidi utie saini. Bidada akawa anakataa mzee. Bidada akasema siwezi. Mwamba akasema ila ndo sharti hivyo, inatakiwa usaini. Na mwanasheria akaendelea kumwambia akasema kuna kipengele nilikuwa sijakusomea pale, na huyo mwanaume atakaye kuoa inatakiwa ukae naye kwenye ndoa kuanzia miaka 2, na mkiachana kuanzia hapo inabidi mali ziende kwa mjomba wake mzee. Hey, bidada aliwaza sana, akamwambia tu rafiki yake inabidi nifanye maamuzi magumu. Je, maamuzi hayo ni yapi mzee? Hebu kwanza kabla hatujaendelea usisahau kusubscribe na kulike na kuturn on notification hii channel ili uwe wa kwanza kupata mizigo kama hii mzee. Haya, mwanamama akaanza sasa safari ya kumtafuta mwanaume wa kwenda kulisi naye zile mali mzee. Haya, alikutana na huyu jamaa wa kwanza. Huyu mwamba alikuwa hataki bidada akafanye kazi kabisa. Alisema mimi nina hela za kukutunza wewe pamoja na familia yangu. Kwa hiyo mimi ninachotaka wewe unizalie watoto, uwe unaangalia familia tu. Masuala ya kusema unataka ukasimamie kampuni, mimi mwanamke wa hivyo Simtaki, mimi nataka mwanamke ambaye atakuwa bize na familia tu. Bidada tena akaja kwa mwanaume wa pili huku. Huyu anaonekana bichi boy mzee. Huyu mwamba yeye shida yake moja, anapenda bata tu. Na bidada akamwambia mimi nataka kuolewa hivi karibuni yani. Huyu mwamba akasema ah, inatakiwa unipe hata mwaka hivi, miaka miwili ili nijipange. Si unaelewa tena mwanamke kama wewe sitaki kukupoteza. Mwanamama alipoangalia akagundua tu hapa sipo mzee. Ikabidi aende kwa mwanaume wa tatu sasa. Huyu hapa yeye ni mtu wa dini sana mzee. Kwa hiyo bidada alivyomwelekeza mwamba yeye hakutaka kabisa. Alisema mimi siwezi kudanganya sababu namwamini Mungu. Kwa hiyo dini yangu hairuhusu na hata Mungu pia hapendi. Tukija kwa mwamba wa nne tena, huyu jamaa yeye anaongea sana yani. Bidada hadi alichoka kumsikiliza, yani jamaa muongo muongo tu, hadi bidada akawa anasinzia pale. Haya, tukija kwa mwanaume mwingine tena, huyu jamaa alikuwa amekamilika kwa kila kitu, yani kwa kila engo, hadi bidada aliridhika naye. Lakini kabla hata hawajafanikiwa mpango, kumbe huyu jamaa alikuwa na mke na wakaja wakafumaniwa hapo, bidada aliwashiwa moto. Kwa kila mpango aliyokuwa anapanga ulikuwa hauendi sawa mzee. Haya, kwa hiyo bidada akawa anashinda kila siku klabu kutafuta mwanaume. Kuna hiyo siku amekuja klabu hapa, wakakutana na huyu mwamba mhudumu bwana. Kwa hiyo yule mwamba akamwambia bidada, he, kila siku wewe nakuona hapa. Bidada akasema, he, wewe unanifahamu mimi? Mwamba akasema, wewe ni kazi kunikumbuka, ila mimi wateja wangu nawakumbuka. Hivyo rafiki yake alivyoona hivyo akashagundua tu hapa misheni yao iliyowaleta inataka ielekee kukamilika. Kwa hiyo rafiki yake aliondoka ili ampe bidada nafasi ili aweze kuongea na huyu mwamba. Kwanza picha linaanza, mwamba akamchapa bidada kinywaji tu. Bidada akamwambia mwamba, he, bosi wako hata kufukuza kazi, maana kama unaanza kugawa vinywaji bure, haitakuletea shida kazini. Mwamba akasema, hamna, hiki ni kinywaji kipya na kijaribisha kwa wateja wangu ili waweze kuniambia kama ni kizuri nikilete mzigoni. Bidada alivyoonja tu pale akasema, hey, mbona hiki ni hatari, kinywaji kizuri sana mzee. Mwamba akakazia tena akasema ni kizuri kama wewe. Bidada akawa anacheka tu tena akasema ni kitamu zaidi kuliko hata ya wewe. Bidada tu akawa hana mbavu sasa. Mwamba akaamua tu ajitambulishe kwa bidada, akasema mimi naitwa Ryan. Bidada naye akasema naitwa Sofia Koka. Mwamba akasema nimefurahi kukufahamu. Akauliza tena, vipi, kuna kitu naweza nikakupatia? Bidada akasema labda unipatie pete. Mwamba akacheka sana mzee. Mwamba akamuuliza, sikutegemea kama utasema hivyo, kwa nini useme hivyo? Bidada akasema nisipoolewa hivi karibuni nitapoteza kila kitu kwenye urithi wa baba yangu. Yeye mwamba alikuwa haamini kabisa kwamba bidada hana mahusiano yoyote mpaka umri huo. Bidada akasema sijawahi kubahatika kuwa na bahati ya kupata mpenzi, labda wewe unaweza ukaniondolea hiyo nuksi mzee. Yaani huyu bidada yeye kila mwanaume anamtongoza tu, cha msingi aweze kukamilisha lile jambo lake. Kwa hiyo mwamba na bidada wakawa wanaendelea zao kupiga tu stori pale. Haya bwana, kesho yake mjomba kaita wafanyakazi wote pale ofisini, yuko anatoa maelekezo, ana uhakika hizi mali zitakuwa zake. Mara ghafla bidada naye akaingia hapo hapo. Bidada akauliza kinaendelea nini hapa? Mwamba akasema tulikuwa na kikao cha hapa asubuhi, ila wewe kama kawaida yako kuchelewa tu. Bidada akasema kikao bila mimi kupata taarifa. Ikabidi sasa wajumbe wale wa pembeni watoke wawapishe ndugu ili wazungumze. Sasa baada ya wajumbe kutoka, mjomba ikabidi sasa aanze kutema shiti sasa. Akaambia bidada, hivi una miaka mingapi? Kama sikosei una miaka 39 miezi 5 na siku kama 5 mzee. Umebakisha miezi 5 tu ili uweze kuolewa. Na hilo jambo kama unavyojua haliwezekani. Kwa hiyo hizi mali zote zitakuwa chini yangu. Kwa hiyo kama unaweza niachie tu kampuni yangu ili niendelee kuiongoza mzee. Bidada alijisikia vibaya sana. Yaani mali za babangu mimi ndo ananifanyia hivi. Kwa hiyo bidada maamuzi aliyoamua kuchukua ni kwenda kwa mwanasheria wa baba yake moja kwa moja. Ila na alipofika kwa mwanasheria, huyu mwanasheria kama lake moja na ule mjomba. Maana mwanasheria alikuwa anamkataza bidada asije akajaribu hata kufunga ndoa ya mkataba. Kwa hiyo mambo yalikuwa magumu sana kwa bidada. Yaani kila mtu saizi anampinga. Inaonekana wote hao lao ni moja tu, lengo lao ni kumwangusha bidada tu kwenye hizi mali. Baadaye mwanasheria yule akaleta mkataba kwa bidada. Afu mwamba akamuuliza bidada, unaendeleaje? Bidada akajibu, hivyo wewe unaona hapa niko sawa? Mwamba akasema naelewa unayoyapitia. Kwa nyakati kama hizi si rahisi kupata mchumba. Afu bidada akamuuliza naye tena, kwa nini mpaka saizi wewe hujaoa? Mwamba akasema nilipata mchumba ila alinifanyia mambo mengi ya ajabu sana. Bidada ikabidi amwambie mwamba sasa, akasema unaoneje tungefunga ndoa ya mkataba tu, maana mimi na wewe letu moja tu, tunajali sana pesa kuliko mapenzi. Kwa hiyo mwamba alikuwa hana cha kujibu, alichoamua tu ni kuondoka zake bwana. Haya, target ya mama ilikuwa ni kwa yule jamaa, na mama alipofika kwa yule jamaa, jamaa alimpokea vizuri eti. Mwamba akamuuliza nikuandalie kinywaji gani? Bidada akamwambia leo nichagulie kinywaji chochote utakachokitaka wewe, lakini pia nina ombi moja tu kutoka kwako. Jamaa, ombi gani? Afu Jamaa akaendelea kusema akisema, au ndo ile ile ishu ya ndoa? Bidada akasema hapana, kuna hoteli nazimiliki, nataka tuwe mapartner tu. Mwamba akajibu sawa. Afu bidada akamwambia tutakupatia mkataba kwa ajili ya kututengenezea vinywaji tu, yani cocktail na mocktail, ili tunavyozindua baa yetu tupate wateja bwana. Na bidada aliwasilisha ombi lingine kwa Mwamba, akamwambia hiyo siku ya tukio naomba wewe uwe kama mpenzi wangu eti. Mwamba hakutaka kumjibu haraka haraka, alisema anyway, ngoja nilifikirie hilo swala afu ndakupa majibu tu. Yaani bidada yeye target yake ni moja tu, anataka kupata ndoa eti. Haya, tukiachana na huko, siku inayofuata bidada ndo alikuwa anatoka zake ofisini. Mara ghafla yule mwanasheria akawa ameingia bwana, na bidada akamfungukia tu moja kwa moja, akasema kwenye swala la vinywaji kuna jamaa nishampanga, huyo tena huyo Mwamba ndo nitakayefunga naye ndoa ya mkataba tu. Mwamba alishangaa sana kweli, akasema yaani wewe unaenda kufunga ndoa na mtu wa baa? Bidada akasema yeye, kwa sababu kila mtu alinikataa. Mwamba akamsogelea bidada afu akamchapa denda eti. Bidada akalikataa bwana. Bidada akamwambia vipi wewe, mimi nishapata mtu saizi. Mwamba akasema huwezi amini, yaani saizi kila muda huwa nakufikiria wewe, kusema kweli nakupenda eti. Bidada akawa anamsikilizia pale, Mwamba anamsogelea bidada akamsukuma tu kwa akasema huyu asije akawa ameleta tamaa zake tu. Mwamba akawa anaendelea kujishika tu pale, aamini yani. Hebu ngoja subiri kwanza. Wewe hii movie unaioneje? Naomba kwa leo tuishie hapa, afu ndasoma comment section kama mnataka tuendelee na huu mzigo.